Hii rasimu ilileta, yani kama ukiangalia vizuri mpaka jina nataka kubadilishwa. Wewe umri huo ulikopo nao ubadilishwe jina ni sahihi? Hapa tuoneshe watu wazima. Tubadilishe. Ukitaka kubadilisha jina ya federation, waambie na wale kula walikuingiza box record, utaleta mgogoro mwingine ambapo ulizuka ukaleta shida. Box record waligoma mambo kubadilisha badilisha majina, maana kulikuwa na TPBRC, kulikuwa na TPBC, kulikuwa sio na nani nani, vikaleta shida, mapambano anacheza haingii box record. Je, umelifikiria hilo? Kwa hiyo unaweza kuona ni kawaida unaandika unataka kuipitisha kwa siku mbili ili uwanyime haki wanachama halisi, ili uwanyime haki wale wenye ngumi zao. Sasa mimi tuwaombe tena, tuwaombe sana tena, mimi nasisitiza sana viongozi wetu wakuu. Mimi najua mwana FA wewe unajua ngumi na nakumbuka leo kupromote. Hebu hivi vitu mviangalie, tunaenda kutengeza legacy ya miaka mingi mbele. Chukulia ngumi kama ulivyozikuta kile kipindi kile unafanya mazoezi kwa Kaseba. Waelekeze watu wanaokaa pale mbele, kina Patrick Nyembela, waandishi wetu wa habari. Kipindi kile mimi nafanya ngumi, Patrick Nyembela yuko ITV, tulikuwa tunamwambia bwana turushie story yetu, anarusha. Kwa hiyo kama ana idea ile bado anayo, asitaki kuigandamiza na kutoitetea, kuwakosesha haki watu wa ngumi kushiriki, kuwa shiriki. Sababu ni kuharibu utaratibu wa hiyo box ambao sisi tunaipigania watu walitukoiweka, na hapa tulipoiweka itakiwa isonge mbele, itengenezwe kwa kuwa rafiki kwa waandaaji. Kila siku mtu akikaa nyumbani anapanga la kwake kwa kusema bwana, tupandishe kibali. Napandisha kibali manake sio unamlenga nani, ni promoter. Promoter akitoka wote ataandaa nani ngumi?